Na kuwa Wakenya wengi hawafahamu mengi kuhusiana na virusi vya Mpox licha ya mchipuko wa kwanza kuripotiwa humu nchini mwezi mmoja uliopita. Juhudi za serikali kuihamasisha umma kuhusiana na ugonjwa huu na kuweka mikakati ya kukinga msambao wake inaonyeshana kuwa ujumbe wao umefikia watu wachache mno. Ruth Sarmoi Chesenge anatupa maelezo zaidi.
Kufuatia kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha virusi vya Mpox Julai tarehe 31, watu wanne wamethibitishwa kupatikana na ugonjwa huu huku mgonjwa wa nne akipatikana Nakuru siku mbili zilizopita. Tuliingia jijini Nakuru na kuuliza wakazi, je, wanafahamu ugonjwa wa Mpox?
Hata mimi bado sijashika kama kuna ugonjwa naitwa Mpox hiyo kwa hii area yetu mahali tunaishi hapa.
Yes, je, hiyo ugonjwa na hiyo ugonjwa labda mtatueleza imetoka wapi na imeanza wapi?
Mpox ni nini? Si mwanze kwanza kutuambia Mpox ni nini alafu mtuambie sasa.
Na ningependa kusema kweli, hizo maugonjwa zenye mnasema za inbox, hizo za monkey, hiyo mi najua hiyo ni serikali inafanya hiyo maneno yao.
Hata hivyo, kuna wale wanaofahamu Mpox ni nini na wameweka mikakati ya kujikinga.
Vile tumesikia kweli imeingia Nakuru, na tunajaribu kuambia serikali wajaribu kuwafunza watu kulingana na hii ugonjwa. Kulingana na ukweli tunasikia iko na hatutaki ikuwe na madhara mingi.
Kitu ya kwanza una nini? Unatafuta kitu yenye ni ndefu ndio usiguzane guzane na watu, na kwa sababu huwezi jua mtu mwenye ni mgonjwa. Inaweza kuangukia.
Mna sanitize gari zenyu?
Kwa saizi bado kwa sababu serikali haijalipua maneno mzuri kama ya COVID.
Dalili za ugonjwa wa Mpox ni upele, homa, kuumwa na koo, maumivu ya kichwa, mgongo na misuli, kuvimba kwa nodi la limfu. Huku Kenya ikiwa kati ya nchi tano barani Afrika zinazoratibiwa kupokea dozi 50,000 za chanjo ya Mpox kama juhudi za kimataifa kuzuia maambukizi zaidi, baadhi ya Wakenya wameeleza hofu yao ya kuchanjwa.
Siwezi dungwa kwa sababu unajua si wengi wamedungwa bado. Si kila kitu unaweza fuatilia, uende udungwe alafu unaweza enda ukiendaga.
Ulidungwa ya COVID?
Ya COVID nilidungwa. Na nilidungwa after watu wamedungwa kabisa.
Watu tisa waliotangamana na mgonjwa wa nne aliyetambulika Agosti tarehe 31 mjini Nakuru wametakiwa kujitenga kwa muda wa siku 21.
So the case is still one, is doing well, is stable. Yeah, so we've traced 9 contacts. The 9 contacts, we have 7 in Naivasha, we have 2 in Mombasa.
Aidha, kaunti ya Nakuru imeeleza kuongeza juhudi za tahadhari katika maeneo tofauti kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Nairobi.
The high risk areas we have mapped 7 areas starting from Naivasha, Longonot, we have Gilgil, we have Kikopey, we have Pipeline, we have Nakuru Town, Salgaa and Total.
Kulingana na ufahamu mdogo walionao wa Kenya kuhusiana na ugonjwa huu uliotajwa kuwa hatari na Shirika la Afya Ulimwenguni, serikali za kaunti na serikali kuu zinatakiwa kufanya juhudi zaidi kutoa uhamasisho kupunguza usambao na madhara zaidi. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV katika kaunti ya Nakuru.